TV Updates.
Hatimaye meli ya MV Umoja mara baada ya serikali kuwekeza bilioni 19.5 imefanya safari yake ya kwanza ya majaribio kati ya bandari ya Mwanza Kusini na Port Bell nchini Uganda.
Tuliondoka saa 3 kasorobo usiku na tumekuwa na safari nzuri sana. Hali ya hewa ilikuwa nzuri, hatukuwa na mzigo, lakini chombo kimetembea vizuri kabisa na tumetumia masaa 15. Na sababu ya kutumia masaa 15 ni kwa vile tu hatukuondoka kwa full speed injini zote, kwa sababu hapa katikati tulikuwa tunafanya majaribio ya mitambo na mifumo mbalimbali. Spidi ya meli ni noti, kwa maana ya kwamba maili moja ya kwenye maji ni sawasawa na kilomita 1.582 za nchi kavu. Kwa hiyo ukitaka kupata spidi ya meli nchi kavu, kama ingekuwa inatembea barabarani, maana yake uzidishe hiyo 12 mara hiyo 1.782.
Takribani saa 13 hadi 14 hivi kutoka katika bandari ya Mwanza Kusini hadi Port Bell nchini Uganda. Hapa mnapoona hapa, hii ndiyo bandari ya Port Bell. Kwa mara ya kwanza mara baada ya kufanyiwa ukarabati, safari yake ya kwanza ya majaribio ni leo, ambapo sasa tunaingia Port Bell Uganda, na nitakuwa naye hapa mkuu wa ufundi ili atueleze safari imekuwaje. Mimi naitwa Edmond Rutajama nikiwa na wenzangu wote, crew nzima ambayo nimesafiri nayo mpaka kutoka Mwanza Kusini mpaka kufika huku Port Bell Uganda. Tutakuwa hapa Uganda kwa siku mbili tatu hivi. Ni safari ya kibiashara pia, kwa maana ya kwamba tutapata kuongea na wafanyabiashara mbalimbali na wadau wetu wa Marine Services Company Limited ili kuweka sawa, na itakumbukwa kwamba toka mwaka 2019 mwishoni meli hii ilisimama kuhudumu na ikifanyiwa ukarabati mkubwa, ukarabati wenye tija ambao leo hii tunauona. Atakuja mkuu wa ufundi hapa atatueleza nini hasa ambacho kimefanyika. Karibu na Mhandisi Gwanavyo, habari ya saizi na hongera kwa kazi.
Nzuri kabisa mzee. Nakushukuru sana.
Tumetoka jana bandari ya Mwanza Kusini, leo tunaingia Port Bell hapa Uganda.
Yeah.
Niambie hali ya kiufundi ikoje?
Nakushukuru sana mwandishi wa habari. Nimshukuru sana, nichukue kwanza nafasi hii kumshukuru Mungu. Kazi au safari ya baharini au majini ni kubwa. Hiki chombo kama unavyofahamu, kama ulivyotangulia kutoa utangulizi kwamba kimetoka kwenye ukarabati. Masafa hapa ya kutoka Uganda, kutoka Tanzania kuja Uganda ni marefu. Lakini bado tumesafiri salama mpaka kufika huku. Kwa hiyo niseme kwa ufupi sasa kwamba mkarabati wa meli hii unatudhihirishia wazi kwamba umefanyika kiumahiri. Nikisema tumekwenda vizuri, lakini kiufundi hata tunapopiga hesabu wanasema ufikii 100. Wakati tunakuja ni changamoto ndogo sana, pamoja na yote niliyoeleza pale mwanzoni, lakini kuna changamoto ndogo sana ambazo zilikuwa manageable.
Sawa sawa.
Vitu vidogo vidogo sana ambavyo yani havizuii safari. Naweza nikasema kwamba ni 1/8, 1/8, yani moja ya nane tu.
Sawa sawa. Hitilafu vidogo vidogo hivyo vinatokea katika mfumo wa mitambo au mfumo wa umeme.
Ni mfumo tu, kwa mfano wa maji kudrop kidogo, ile fuel line, kwa sababu tumetoka mbali, injini umezipa mzigo mkubwa, kwa hiyo ka pipe kidogo kanavujisha mafuta, kwa ni vitu kama hivyo vidogo tu.
Stability,
Stability iko safi kabisa, na meli ilikuwa haina mzigo ukumbuke, lakini bado tumecheza vizuri mpaka tukapita wenzetu Waganda.
usawa na usambamba wa proportional ya engine zote mbili.
Zote zimekwenda vizuri, kwa hiyo hakuna ilikuwa inazidi wenzake, ili kuona kwamba mwili wa meli unasukumwa kwa nguvu sawa. Maana inapoacha nguvu moja, anakuwa mwenzake amezidiwa, meli inahama, kwa hiyo inampa tatizo nahodha. Kwa hiyo swala la stability, swala la injini zinavyosukuma mwili zikwenda sawa kabisa, zilikuwa na tatizo.
Vipi kuhusu connection kati ya engine room na kile chumba kingine ambacho ni saidizi?
Aha, kile chumba cha control tunaita engine control room, na huku bridge, yani wheelhouse ambako ndio sehemu ya uendeshaji, hakukuwa na shida. Zimetumika redio na pale mtu kapteni alipokuwa anatoa manuva yake, watu wale mainjini walikuwa wanaona kabisa kwamba huyu mwenzangu anakwenda nyuma.
Kwa hiyo hakukuwa na shida ambayo.
Nikushukuru sana Mhandisi Gwanafyo, wanaita mhandisi meli Abel Gordon Gwanafyo ametuthibitishia na ametuhakikishia kwamba chombo chetu kiko salama. Basi hadi wakati mwingine na mara nyingine, kwa heri kwa sasa.